Imeelezwa kwamba bidhaa za mbao zinaongoza katika ushindani dhidi ya zile za chuma, licha ya ujio wa bidhaa za chuma ambazo zinaonekana kuja kufunika bidhaa za mbao kutokana na urahisi wa bei na kutengeneza bidhaa ambazo zinatengenezwa na mbao kuweza kutengenezwa na chuma. Wakizungumza na EATV, mafundi seremala katika eneo la Kawe mkoani Dar es Salaam wamesema kwamba ni kweli hapo awali chuma kilileta changamoto sokoni, ila kwa sasa watu wameanza kuelewa bidhaa za ndani haswa za mbao.
Yaani mbao ina rangi nzuri, ndio maana mtu hata mteja akija akiangalia chuma, chuma ina rangi nyeusi, akiangalia mbao, mbao ina rangi yake asilia, afu vanish imeng'aa nini. Kiufupi lazima mtu aingie kwenye mbao, na cha pili na kwa design tofauti.
Kwa sasa hivi mbao tunakimbiza tofauti na chuma. Tunakimbiza sasa hivi mbao kwa sababu ya maubunifu tu. Sio ma design sasa hivi tuna design hizi. Na ndio maana kama ukiangalia ndani ya Dar es Salaam vitanda hivi vinapatikana huku tu. Zunguluka kote, yani vitanda hivi vinatengenezwa huku. Design hizi yani hapa tumejiongeza maujuzi na nini. Kwa hiyo vimetokea vitanda tofauti. Kwa hiyo hata chuma alivyokuja vya chuma vikawa vina thamani.
Najua chuma yeye ni mtu wa kufojifoji. Yeah, ila sasa kutokana na sisi wataalam mbao ni kazi ya mikono. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini sasa hivi tunapiga hela kama kawaida.